Equally weak, seeing that we are converged here to mourn an icon, and then someone somewhere is making this place to seem to be like a village meeting. Sad, very sad. Very sad that we cannot respect the leadership we just chose a month or two ago. Quite sad. With due respect, I want us to take 30 seconds to honor the legendary, the son of this land, whose history I cannot even talk about. So let's take one 30 seconds to give tribute to this great man. All right. As I stand before you, the opportunity I have is courtesy of His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga. The reason as to why we are standing here today, around 38 years ago, this place was not accessible under the regime of Moi. The reason as to why we are here is because of the man we are mourning today. I still don't believe that Raila will come back from India. I still don't believe that Raila will come back to this great country in a casket. I still don't believe. I just don't know, but what I can say is that we have lost a great man. We have lost a president whose tenure we are still waiting to see. We have lost a leader whose shadows and spirits will live with us until the ages. We can't imagine. I am here to say that we have lost a great man whose efforts are the ones enjoyed by those guys making noise behind. I'm very sad. It is quite sad that our own general, whom we really respect, is out to tarnish this building and this mkutano. Quite sad. Raila is not being mourned by the Luos only. Raila is mourned by the 48 tribes in this country. Raila is mourned by the 54 states of this great continent. And you are here making noise. Raila is mourned by the 48 county government and the national government of this great country, Kenya. It is quite sad that, okay.
Sorry to cut you short, Your Honor. Oi, Ganga, what's happening there? Mzee, can you give the right to the young people? Oi, what's happening there? What's happening there? Hiyo tunakataa. Ganga, tulieni hapo. Tulieni. Tulieni hapo. Continue. Sorry. Oi, oi, oi. Veteran Ganga, tumeongea na tukakusikiza. Kila mtu akiongea keti, sikiza wengine tafadhali. Biga hata wewe.
The moment you engage him further, he will automatically engage you further and waste your time.
Hakuna, hakuna.
Now, you can now tell the kind of leaders we'll be having after the death of Raila. You can tell the kind of leaders we will be having when we will be burying His Excellency Dr. Engineer Raila Amolo Odinga, Amolo Min Oganda. You can see the cry is ready. I was saying, and I'm repeating, that Raila Odinga is not only a Luo affair. Raila Odinga is now beyond the Luo affair. And when we are talking about Raila, we need to be very sober. With due respect, we need to be very, very sober. In our culture, it is wrong to look down upon a person who has finally rested. Quite bad. I was saying that in this great country, Kenya, we have 47 county governments courtesy of His Excellency Raila Amolo Odinga. And even the one which is rotten within the city, they are eating it, they are bringing it down, courtesy of Raila. The MCAs, the MPs, the senators and the women reps who are bringing down the hard-fought sweat of His Excellency Raila Odinga. I don't know whether we are heading somewhere. When someone is talking and we are talking about an enigma, a constitution, Raila is a republic. If you go to every social media under the sun today, CNN, BBC, Zimbabwe, South African, even the one for this mama down here, plus this dictator behind us here, all of them are praising His Excellency Dr. Engineer Amolo Wuod Oganda. What can we say? We can say that as we mourn this great man, let us remind ourselves of the following. One, let us remind ourselves of utmost fight for truth and justice. If you have seen the MCA, area MP, area senator, governor is not doing it right, come up and be like Raila Amolo Odinga. Secondly, in this great walk whereby we are mourning His Excellency Raila Amolo Odinga, let us remind ourselves to remain united as the great nation of Kenya. I am sad that you are not seeing the sense that in this very, very time we are mourning, someone is out to divide us. I am talking so because I saw today when Raila was announced dead, some goons, I think some of them were just the ones making noise behind us here. They went to Raila's booth, then started crying one time. Did Ruto kill Raila? Gentlemen and ladies in this great country, did he? And he's the one who even flagged off Raila as he was attending medical attention in India. Where did he kill Raila? Why are we not saying the truth? Unity. Let us remain united, irrespective of religion, irrespective of faith, irrespective of tribe, irrespective of where you are and where you are born. Every Kenyan must enjoy the rights of inclusivity. Anybody fighting to divide our country into different zones, we are not ready to go there. Thirdly, Mr. Speaker, you just give me time.
Yeah, one.
All right, sir. Thirdly, Raila once said in the year 2007, when this country was burning, he said that this country is bigger than him. And for sure, this country lived before Raila. Let us not bring down this country.
in terms of tribalism, in terms of political affiliations. But let us give each other freedom of association, freedom of expression, and the freedom of choosing the leaders you want. Let us not be caged by anybody anywhere. Then the last one, this one goes to the Luo Nation now. The Luo nations across, I know you are beyond this country. You are back all the way from Sudan, US, South Africa, Canada, and all over. I want to request the Luo Nation that we pray together for all our brothers and sisters who have been away from this country, the likes of Miguna Miguna. There is no mistake he did. There is no mistake Miguna Miguna did what? Not coming back to this country. There is no problem when one of our very own young leaders, like Babu Owino, decides to lead this country. There is no harm in that. There is no harm in this country when one of us, a very bright brain, a man from Karachuonyo, Got Komul, decides to lead, because we are led by the spirits of Ramogi. We are led by the spirits of Ramogi. And therefore, anybody clicking, I can term you as imbecile because you don't know the power of spirit. You can imagine Raila is the youngest brother to Oburu Odinga. Why was it that the spirit was not with Oburu Odinga? What I'm saying is that let us remain. When the spirit will fall on Raymond Omollo, we must all follow him, because that is how the Luos have been since the time we came from South Sudan. Otherwise, allow me send my message of condolence on my own behalf as Honorable Professor, the incoming Member of Parliament, Ruaraka constituency, the great people of Mathare North, Lakisama, Babadogo, Utalii, and Korogocho, plus my very own homeland, the great Homa Bay, Homa Bay town. We request for a peaceful coexistence as we wait for the body of His Excellency. Thank you, people.
Asante sana. Thank you very much, honorable member, incoming MP. No, honorable member from
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Leo ni siku ambayo mudi zetu ziko chini sana. Hii ni mambo ambayo imetupata, hatukuwa tunatarajia kitu kama hii. Na sisi tunataka kusema kama family of Bunge la Mwananchi Fraternity, sisi wote tunataka kucondole with the family of Raila Amolo Odinga. Mtu ambaye hata kama unachukia Raila, hakuna mtu ambaye ameishi Kenya hii hawezi jua impact yenye Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga amefanya. Na hata kama ulidiffer na yeye, utakubaliana na mimi nikisimama hapa na kusema Raila alitupigania sisi wote bila ubaguzi. Mahali ambapo tumesimama hapa, hii ni matunda yake ya kupigania freedom ya watu kukua pamoja. Wakati alitutembelea hapa kwa bunge, ndio ujue yeye alikuwa anapenda hii bunge kabisa. 2022 tukiwa hapa, aliongea mambo mingi wakati alikuwa ameletwa na akina Makorode, akina Gaucho na akina huyu nani, Jalango. Alituambia hata wao walianza hivyo mahali tumeanzia, na akatuambia continue with the same spirit. Mkiona serikali inafanya kitu mbaya, ambieni serikali hapa haifai kwenda hivyo. Wale walikuwa wanaweza kumbuka, na mimi nitakuwa nakumbuka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ile alikuwa amejipeana kwa hii nchi kabisa, bila kuacha Bila kujiachia chochote. Na kwa maana Mungu haulizwi swali. Ni kweli Mungu tumekubali, lakini inauma jamani, inauma, inatuuma jamani. With your office, Mr. Speaker, mimi nilikuwa naonelea kwa hii siku 7 za kumourn, because we are mourning an icon, a leader, a true leader, a true definition of a leader. You suspend hii mambo yote ya kuongea siasa, tuongelelee mambo ya Raila Amolo Odinga, mambo ya one term, mambo ya two term, mambo ya nini, hiyo yote kwanza tuweke kando, tukuje tuongelee mambo ya Raila Amolo Odinga. Usikuje kutuvuruga vichwa ambayo saa hii tuko na stress na mambo ingine, hiyo ingine inaweza ngoja, lakini hii ya Raila Amolo Odinga haiwezi ngoja. Hatutakuwa na wakati mwingine wa kusherekea ama kumourn maisha ya Raila Amolo Odinga, si ni kweli bunge? Hiyo ingine nataka kusema kama People's Assembly Chairman, nataka kusema tutapanga na viongozi wengine ambao watapatikana, tuone vile wakipanga wakati wa mazishi, hata kama hatutakaribia pale kabisa kwa nyumbani tu, lazima twende, lazima tujipange, tujue vile tutachangana, hata kama ni nini, hata kama hatutafika huko ati kwa hiyo boma pale tu watu watakuwa wengi, lakini tufike kama bunge huko, lazima sisi zote tufike, na sisi vile tutachangana, vile tutatafuta magari, tutatafutana hapa na viongozi, tupangane, tujue tunaenda watu wangapi, ni wangapi wanataka kwenda, lakini mimi lazima nikuwe mstari wa kwanza.
Asante.
Sawa sawa, lazima tutaenda kama bunge, tuwakilishe bunge.
Yes.
Na tafadhali, saa hii si wakati wa kuzozana. Saa hii watu wako na stress, watu wamekasirika, watu inawauma roho. Sawa sawa, tafadhali mimi naomba usi engage watu sana. Ukiona mtu wako na stress yake usi engage. Sawa sawa, tutaendelea kuongea na viongozi, na kama hivyo nimesema, Mheshimiwa Spika, tafadhali usikubali mtu mwingine akuje kutuvuruga kichwa na mambo ingine. Asante sana.
Haya, chairman amepropose kitu mzuri sana. Na sisi kama bunge la wananchi in our midst tunakuanga na artist. I would propose this, chairman. What I would propose. Hapa tunakuwa na vipaji mingi sana kwa vijana. Kwenda Bondo inaweza kuwa changamoto sababu ya umati na protocol na hotel. But in our midst kuna watu wametoka hiyo area. Kama umetoka hiyo area, go and host someone from bunge la mwananchi kwa boma yenu, mkae kwa hiyo township na mvae t-shirt za bunge la mwananchi. Kitu ya pili, sisi tuko katika jimbo la Nairobi. Capitol Hill still is there. I would suggest we come up with a good portrait, a present ya bunge la mwananchi, tuipeleke hapa Capitol Hill through my office na chairman na viongozi wengine, tupeleke portrait, na hiyo portrait inatoka hapa. Kijana Gen Z yote ama mzee mwenye anajua kuchora, I'll come with that portrait here, we buy it from you. Hii speaker imetoka kwa jamaa kijana ameketi hapa, ni supporter wa Raila. Huyu ndiye ameniambia speaker, hutaenda kuanzia hiyo kikao bila hii kipaza sauti. Leo ni siku ya morning na ni siku kubwa, so tunajijenga sisi wenyewe, tunajenga sisi wenyewe. So kama kijana uko hapa uko na kipaji ya uchoraji, chora picha mzuri sana ya baba akiwa amecheka, tutakununulia na tutaandamana moja kwa moja hadi Capitol Hill nikiongozwa na chama na viongozi wengine, tutapeleka kama bunge la mwananchi viva nchi. Sasa hapa iko Kome, I have seen what is happening. Kome, I have seen what is happening. Leo tusisumbuane. Yeah, leo nimeona kitu kimefanyika. Leo nimeona. I've seen you. Itaongea. Lakini sikuja unapanga hapa ati unaleta vurugu. Leo utakimbia ndio hujaiona. Uketi hapo tukupea nafasi. Si unapewa 50 na watu unaona unaanza kujifanya hapa. Homa Bay Town MP.
Yes,
Take your time, 5 minutes. Admon Baba.
thank you very much. Thank you very much, Mr. Speaker.